Kwanza nishukuru taasisi ya Darul Bir ambayo iko makao makuu nchini Dubai kwa ufadhili mkubwa wa madarasa, ambayo madarasa hayo takriban sasa hivi tuna madarasa 10 yakipitia katika wadhamini wa taasisi ya The Islamic Foundation iliyopo makao makuu mkoa wa Morogoro. Sina budi kuwashukuru sana taasisi ya Islamic Foundation, hususan mwenyekiti Arfu Mbaraka Nahdi, baada ya kutembelea Mafia na kuona hali halisi ya wananchi wa Mafia hususan katika masuala mazima ya kiibada, yeye akaamua kuleta ufadhili misikiti, visima, iftari katika mwezi wa Ramadhani, vichinjwa katika mwezi wa mfungo tatu, lakini pia katika uanzilishi wa shule hii ya Nusra, yeye akaamua kwa taasisi yake kuweza kumlipa mwalimu wa awali kabisa, yani wa mwanzo alioanza kufungua shule hii kwa 100% kwa muda wa miaka 3. Kweli Allah amfanyie wepesi katika mambo yake. Lakini pia sina budi kushukuru taasisi ya elimu, Wizara ya Elimu ya Mafia, kwa kuweza kushirikiana nasi bega kwa bega katika masuala mazima ya kielimu, akiwepo afisa elimu wilaya shule za msingi, pia afisa ya taaluma. Mara nyingi huwa tunashirikiana naye katika masuala mbalimbali, semina, hafla kama hizi, mahafari. Alhamdulillah, nawaombea Mwenyezi Mungu awajalie imani kama hiyo tuweze kushirikiana nasi mpaka hatua ya mwisho katika shule yetu hii ya Nusra. Katika hilo nataka nizungumze kitu kidogo, kwa kuwa leo ni hafla ya wafanyakazi, na hafla hii tumeipanga lengo na madhumuni kuwatia hamasa wafanyakazi wetu wote wa shule ya msingi awali, wa shule awali na msingi Nusra. Kwa hiyo lengo ili lifanikishe, tumefuatilia yale maazimio yetu ya mwaka 2022 hususan katika vikao vyetu mbalimbali, vikao ama mikutano ya wazazi, vikao vya kamati ya nje ya shule, vikao vya kamati ya wazazi ya shule, bila kuwasahau vikao vya bodi, pia na management ya shule, pamoja na vikao vya wanafunzi, maana yake kwamba school baraza. Haya yote tumefanya majumuisho sisi kama bodi na tukaamua kuyafanyia utekelezaji. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 12 baada ya vikao vya wazazi, kikao cha wazazi, sisi tukaingia katika utekelezaji wa maazimio kama alivyokuwa amezungumza mwalimu wa taaluma. Yale mabadiliko ya shule yetu yanaonekana moja kwamba ni kufanya ukarabati majengo yote ambayo yalikuwa katika eneo la shule, na hili tuliahidi katika kikao cha wazazi. Lakini pia sisi kama bodi tuliahidi walimu wetu wote ambao watakaofanya vizuri vijana masomo yao, basi tutakuwa tunanunua A kuanzia mitihani ya ndani mpaka mitihani ya nje. Hili tumelitekeleza kwa 99% na leo tunakamilisha 100 inshallah katika hafla hii. Lakini pia niwaambie wafanyakazi, nini kilichotufanya sisi tupate mafanikio kwa muda wa miaka 3 mfululizo katika upandishaji wa ufaulu wa vijana wetu wa shule ya msingi. Kitu cha kwanza kabisa ni kuwa sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni la kwanza.
Kwa maana hiyo tunafanya mambo yetu kwanza tunamtanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili hata kama tunavokaa na vijana wetu karibu na mitihani, sisi kama bodi tunawaelekeza hatua kubwa sana kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndio mfanyaji wa kila kitu katika mitihani yao. Nafasi ya taaluma tunawaachia walimu. Alhamdulillah, kwa muda wa miaka mitatu vijana wametuelewa, na ndio maana shule yetu ilikuwa inafanya vizuri. Lakini jambo la pili ni uadilifu. Uadilifu umegawika katika sehemu, kila sehemu. Bodi wanatakiwa wawe waadilifu, management ya shule, kamati ya wazazi, kamati ya taaluma ya nje, wanafunzi, walimu na wasiokuwa walimu, lakini pia pamoja na wazazi. Na katika hili uadilifu huu ni kufanya kila mtu jukumu lake kwa 100% bila ya kufatwa, bila ya kushikiwa bakora. Alhamdulillah, mmetuelewa wafanyakazi, lakini wametuelewa wazazi na wametuelewa viongozi wengine katika kamati mbalimbali. Ndio leo tumefikia hapa tunafanya hafla kwa ajili ya kuwapongeza wafanyakazi. Nataka niwaambie ili leo tunalitekeleza la pongezi, na ndani yake kutakuwa na zawadi mbalimbali. Zawadi mbalimbali zitakuwepo, lakini moja, zawadi ya kwanza itawalenga wafanyakazi wote wa Nusra, uniform. Hii zawadi itatolewa na itatolewa kwa mfumo wa kwamba inawezekana kwamba kiongozi akaja akapokea kwa niaba ya wafanyakazi wote, na hii tumeondoa ule msongamano kwamba ratiba kuwa ndefu sana. Kwa hiyo naomba wafanyakazi, likitokea hili mtuie radhi. Lakini pia zingine tutatoa katika sehemu mbalimbali, vitengo mbalimbali, lakini pia ni uhamasishaji ya mfanyaji kazi ambaye amejituma kwa katika ile sehemu yake na akafanya vizuri, basi huyu naye anaweza akapata zawadi, na zawadi hii itawahamasisha wafanyakazi wengine kwa mwaka 2023 kuweza kufanya kazi kwa bidii zaidi, na si kwamba itawarudisha watu nyuma. Bodi tumekaa tumezingatia kwa uelewa wa binadamu na tukasema tunatekeleza uadilifu. Nafasi nyingine sisi tumemwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini sisi tumejitahidi. Naombeni sana uadilifu. Uadilifu ni kitu ambacho kitatupeleka Nusra juu zaidi kuliko hapa tulipokuwepo, na kila mtu kwa nafasi yake, lakini hususan sisi viongozi, kwa sababu viongozi ndio tumebeba dhima kubwa. Leo Nusra kama nilivyokuwa nimezungumza awali ina watoto 400 kama na 50. Ukichukulia watoto 450 na maana tuna wazazi takriban 200 na kitu au 250. Lakini pia tuna wafanyakazi 33, tuna wadau wengine wote wanaiangalia bodi ya Nusra. Kwa hiyo pale tunapofikia mahali kwamba tunakwama, tumekosea, si jambo jema kuonyeshana vidole. Jambo jema kuitana na tukaweza tukakaa kwa pamoja na tukaweza tukatatua hizo tatizo na tukaifanya Nusra iko juu sana. Nataka niwaambie wageni mbalimbali kwamba leo Nusra imekuwa ni tegemezi si kwa Mafia tu, kama alivyosema pale mwalimu, ni nchi nzima. Tunapigiwa simu sehemu mbalimbali, watu wanataka kuja kuleta watoto wao Nusra. Lakini sisi kama Nusra hatujafikia hatua kupokea watoto nje kwa sababu bado shule yetu iko ni changa. Lakini wale wazazi ambao wana ndugu katika wilaya Mafia hususan katika Kilindoni, basi wanatupigia simu na tunawaelekeza jinsi gani wa kufika shuleni kwetu na kupata taaluma vijana wao. Sisi kama bodi tunasema tena kwamba mwaka 2023 vijana wetu tumewaiteni hapa muweze kushuhudia nini tunakifanya kwa walimu na wafanyakazi wengine. Lakini pia tumewaeleza vijana wenzenu jinsi kwamba tulikuwa tunawapa zawadi kila wanapopata A, acha wafanyakazi. Kwa hiyo na nyinyi tunawaahidi huo mfumo utaendelea, lakini mjitahidi sana. Pia walimu na wafanyakazi wengine tutazidi kutoa zawadi, Hususan wale walimu ambao watakayefikia kwamba wanapata A katika masomo yao, bodi itatoa tena zawadi katika 2023. Lakini lingine ni waahidi kwamba tuliweka ahadi kwamba kwa wafanyakazi wetu, mtapokuwa mmefanya vizuri shule mwaka 20, darasa la saba shule yetu mwaka 2022, tutawapandisha, tutawaongezea mishahara. Nataka niseme hili hapa rasmi ni kwamba leo hilo swala litatekelezwa katika mwezi huu wa Februari inshallah. Lakini pia lingine, bodi inawaahidi ili swala litakuwa ni endelevu matokeo yanapokuwa mazuri kwa kiasi ambacho tutakuwa na uwezo nacho. Niwaombe sana wafanyakazi wa shule ya Nusra, uadilifu, ushirikiano ni vitu ambavyo vitatupeleka pahali pazuri zaidi kuliko mwaka 2022. Za wafanyakazi wa Nusra, lakini pia tukawashirikisha na wadau mbalimbali ambao tunashirikiana katika kuipeleka mbele taaluma shule yetu ya Nusra. Nataka niseme kwamba sisi tunashukuru kwa kule kuhudhuria kwao wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia wahudhurie katika hafla hii. Nadhani tu niombe radhi kwamba ili swala tulipanga ratiba iishe saa 6 kamili, lakini nadhani kwa mwingiliano kwa mambo mbalimbali na kama nilivyosema mwanzo, tulitangulia hospitali, magereza na humo mote mlikuwa tumeshapeleka taarifa, lakini utaratibu ulibidi lazima ufuatwe ili kuweza kuruhusiwa kufanya lile jambo letu. Ndio limetufikisha hapa, muda umeenda sana, lakini alhamdulillah sasa hivi nadhani saa 7 kama na kitu hivi, ni kama lisali moja hivi ambalo tumezidisha. Kwa hiyo niwaombe radhi wageni, niwaombe radhi wafanyakazi. Almuhimu kwamba kushukuru ili jambo letu limefanikiwa na limeenda vizuri. Wito kwa wafanyakazi, hii leo tumetoa hizi zawadi kama nilivyotangulia kusema awali kwamba kwanza ni uniform, kwa sababu tunathamini wafanyakazi wetu wote kwa kiwango ambacho kitakuwa kimefanana, lakini kwa zile sehemu ambazo au idara ambazo au watu ambao wana sifa maalum. Kwa hiyo kwa hichi kipindi au hichi kipengele ambacho kinaonyesha kwa sifa maalum, wale ambao walikuwa hawakujaliwa kupata, basi nadhani kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie uhai katika mwaka huu, lakini pia niwaombe nyinyi wafanyakazi, kila mtu ajibidihishe, yani ajitahidi katika sehemu yake, ili naye mwakani tuweze kuja kumpa zawadi kama sisi tutakuwa bado viongozi tupo, lakini pia na kama uhai bado upo. Kwa hayo machache, mimi niwashukuru sana. Nasema hafla hii nimeifunga, kama kuna ratiba nyingine iendelee.